Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais anayemaliza muda wake wa Marekani kutoka chama cha Democratic Bwana Joe Biden amesema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu lazima atafute njia ya kushughulikia masuala halali ya Wapalestina kwa uendelevu wa muda mrefu wa Israel. Anasema, na wazo kwamba Israel itaweza kujiendeleza kwa muda mrefu bila kuzingatia swali la Wapalestina halitatokea. Biden ambaye anamkabidhi rais mteule wa Republican Donald Trump siku ya Jumatatu alizungumza katika mahojiano yake na MSNBC. Alisema kwamba na niliendelea kumkumbusha rafiki yangu, na yeye ni rafiki ingawa hatukubaliani sana hivi karibuni, Netanyahu anayefahamika kwa jina la Bibi, kwamba inabidi atafute njia ya kushughulikia masuala halali ya kundi kubwa la watu wanaoitwa Wapalestina. Hawana mahala pa kuishi kwa kujitegemea, anapaswa kuzingatia maisha yao, alisema Bwana Biden. Biden alikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa watetezi wengi wa haki za binadamu kwa msaada wake wa kijeshi wa kidiplomasia kwa Israel wakati wa shambulio la kijeshi huko Gaza ambalo limeua makumi ya maelfu na kusababisha shutuma za uhalifu wa kivita na mauaji ya kimbari. Israel inakanusha tuhuma hizo. Biden wakati fulani amekuwa akimkosoa Netanyahu, lakini alidumisha uungwaji mkono thabiti kwa mshirika wa Washington. Washington ilisema siku ya Alhamisi kwamba inatarajia makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi hilo la Waislamu wa Kipalestina Hamas kuanza kutekelezwa siku ya Jumapili. Umwagaji damu wa hivi punde katika mzozo wa miongo kadhaa kati ya Israel na Palestina ulianza Oktoba 7 mwaka 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israel na kuua watu 1200 na kuchukua mateka wapatao 250 kulingana na hesabu za Israel. Hata hivyo, wakati huu mpango unaendelea kwa ajili ya kuachia mateka ambao walikuwa mikononi mwa kundi la wapiganaji la Hamas. Kadhalika, mashambulio ya kijeshi ya Israeli dhidi ya Gaza yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 47,000 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo hilo, huku ikiwahamisha karibu wakazi wake wote na kusababisha baa la njaa. Marekani kwa miongo kadhaa imeunga mkono suluhu la mataifa mawili kati ya Waisraeli na Wapalestina ambayo ingeunda taifa la Wapalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel pamoja na eneo la Gaza ambalo pia Waisraeli wanalikalia. Netanyahu anasema Israel lazima iwe na udhibiti wa usalama katika ardhi yote ya magharibi ya mto Jordan ambayo itazuia taifa huru la Wapalestina. Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu imesema kitendo cha Israel cha kukalia kwa mabavu maeneo ya makazi ya Wapalestina ni kinyume cha sheria. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Basi endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.